Yes, huku ni geti D bwana, upande wa pili. Lakini pia kama unavyotazama hapa watu wanaendelea kuongezeka japo sio wengi sana. Tofauti kama nilivyokuambia hapo awali na Simba siku ya jana, muda kama huu kulikuwa hakushikiki bwana, lakini kwa sasa ni mashabiki wakiwa wanaingia mdogo mdogo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia siku ya wananchi bwana, ikiwa ni Yanga Day siku ya leo, na ni upande wa pili nimeamua nikusogezee uweze kujionea maendeleo ya mashabiki wa klabu hiyo wanavyokuwa wanaingia uwanjani. Wameonekana kuwa wachache sana, na tusubiri tuone, je, wataweza kujaza uwanja leo au ni vipi bwana? Au tunaweza kusema mashabiki wa Yanga hawana haraka na sikukuu yao, huenda mida ya baadaye wakaongezeka kwa wingi, mimi na wewe hatujui. Na kukumbusha tu uendelee kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unitazama chaneli hii, kwa sababu hapa utakwenda kupata updates zote za kimichezo na hasa zaidi updates za siku ya leo zikihusiana na Yanga Day. Utakwenda kutazama kila kitu kupitia chaneli yako pendwa hii, so nakusii usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazopostiwa kutoka hapa Benjamin Mkapa. Ikiwa ni kilele cha wiki ya mwananchi na leo ndio siku muhimu sana Yanga Day. Utakwenda kushuhudia wachezaji wapya, utakwenda kushuhudia utambulisho wa wachezaji wapya waliosajiliwa katika kikosi cha Yanga bwana, na utakwenda kushuhudia pia mechi baina ya Young African pamoja na Red Arrows tokea huko Zambia ambao wamealikwa na klabu ya Yanga kuhakikisha sherehe za siku ya Young African bwana, siku ya leo zinakwenda vizuri, lakini pia kutakuwa na performance ya wasanii tofauti tofauti, atakuwepo Harmonize, atakuwepo Christian Bella na wengine kibao bwana. Mashabiki wanazidi kuongezeka, huenda mambo yakawa mambo bwana. Tazama wanazidi kumiminika kwa wingi, japo sio sana kama Simba bwana. So tuendelee kuona kadri muda unaozidi kwenda ndivyo watu wanazidi kuongezeka, huenda kwa baadaye kukawa na kitu. So endelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye chaneli yako ya Bongo Info bwana.